Mnamo majira ya saa 2, saa 3, mwendo wa saa 4 imekuwa ikisambaa picha ikimuonesha Nyambi akiwa na washikaji watatu na ameweza kuandika ujumbe na ni Nyambi mwenyewe ameendelea kushare. Lakini nikaona isiwe tabu, wacha nimvute mshikaji kwa udi na uvumba tuweze kumpata, tuweze kusikiliza machache yale ambayo tulikuwa tuyajui leo hii tuyajue. Hii hapa ni short conversation ambayo nimeweza kuifanya na Nyambi mwenyewe na ameweza kueleza machache sana, na katika audio zake ambazo nimeweza kuongea naye, haya hapa ndio madai ambayo ameweza kwenda kuyadai. Huyu hapa Nyambi. Mnamo tarehe 13 na 14 imetrend taarifa kwamba wewe haupo duniani tena. Labda sababu za kupelekeza taarifa na ulipozipokea taarifa ulizipokea kwenye mazingira gani?
Ya, unajua binadamu sio wa kuamini. Maana ilikuja kutrend hivyo, mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama wameniposti kama nimekufa. Alafu nikawa napigiwa simu kawaida, maana mimi nipo DRC hapa kwa muda huo. Alafu nikawa napigiwa simu na watu ambao wapo TZ kawaida, wengine wapo USA wananipigia kawaida kuniulizia hali yangu nikoje, nawaambia mimi nipo salama, eti hapana tujamii, emu ingia hata WhatsApp weke video tuhakikishe. Mimi sijaelewa watu wanamaanisha nini. Nikaweka megabyte, kweli wakawa wananiona na kushuhudia ndiyo yupo salama. Sasa shindwa kuelewa nini kuhusu, ndo akanisendia sasa baadhi ya mapicha wameniposti kuwa mimi nimefariki. Mpaka sasa kwanza nafanya uchunguzi ili nigundue ni nani zaidi sana aliyesimamia zoezi hilo na kufanya hivyo. Yaani ni kitu ambacho hata mimi sijafurahi nacho kabisa.
Lakini inasadikika kwamba ni baadhi ya kiki ambazo imeweza kuinua tena Hunters, maana ilisadikika mnaenda kurekodi wimbo kabisa na uimbiwe wimbo kwamba umeweza kwenda kufariki mshikaji wetu. Labda hii ni njia mojawapo ya kuwarudisha kwenye ramani Hunters, nikimaanisha Hip Hop Fire Hunters, kundi lako ambalo unalisimamia wakati huu ambapo wewe haupo, upo DRC kwa matatizo ya kifamilia, na kama jinsi ulivyoongea awali ni kwamba labda tutaka tujue zaidi sana, je, madai ya Emoda yalikuwa yapo sahihi kwa upande wako, na wewe pia umechukua hatua gani mpaka sasa hivi kulishughulikia hilo swala?
Ya sawa, ingawa swala la kiki, kiki ndio kwenye mziki ipo na kiki inafanya mtu anarudi tena kwenye nafasi yake. Lakini ingawa management hauwezi ukaamua kufanya kiki ya kumtrendisha mtu kuwa amefariki, ingawa hujaongea naye chochote na hujamwambia kitu chochote. Ingekuwa ni kiki na mimi ningeelewa na ningejua jinsi gani ningejitetea. Lakini kitu ambacho amejiamulia tu mwenyewe na kufanya yake bila hata kunitaarifu, bila hata kuniambia. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenichukiza sana, mpaka ilifika hatua wazee wangu ambao wapo kule kuweka msiba kulia. Nashawaliza wazee, watu wengi, sio mzee tu, watu wengi wamelia baada ya kusikia eti kijana wao amepotea, lakini kuja kugundua tena ni ukweli. Mpaka saa hizi kuna watu wameshasimamia hiyo kesi, wanasema nifanye uchunguzi, nikimgundua ni nani ni wape wao wasimamie, hata yuko wapi atawekwa ndani. So naona kama ni mambo mengine tofauti, lakini sijataka kufika huko sana, sababu nilikuja kugundua kuwa ni wao ndo walifanya hivyo.
Yes, huyu hapo alikuwa ni Nyambi na Mr 911, na mimi naondoka kama hivi, lakini nikusii usikae mbali na Alobo Vibes. Zinasakwa popote zilipo, alafu tunazileta kwako zikiwa zimechambuliwa na watu mahiri ambao hawana kasoro kwenye hii shughuli. Lakini if kama unatuona tuna kasoro, jaribu basi kudrop comment yako hapo, kipi tuboreshe, kipi tusikiboreshe, na kipi tuache, kipi tukiendeleze. Hii ni fahari yetu sote, ikumbatia Alobo Vibe, alafu ishi kama mtu. Bye bye.